Yufuna binadhiri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, hii ndo tuliishia. Yufuna bima qata'uhu ala anfusihim, watu hawa wema yale wanaojikatia mashauri nafsi zao, mimi nitafanya, basi wanafanya kweli. Alwafa ni kutimiza, kutenda yale wanaojikatia katika nafsi zao kwamba mimi nitaishi hivi, sitaacha kufanya hivi, sitofanya hivi. Hizo ndo nadhiri zao, wanakuwa watekelezaji. Allah atuwezeshe na sisi. Min nadhirin fi taati llahi, ni katika yale maazimio au nadhiri wanazoziweka watu katika kuonyesha utiifu wao kwa Allah. Watu hawa wa kheri wakiahidi jambo wanatekeleza, wanatimiza. Idha nadharu ta'atan faaluha, wanaponadhiria jambo linaloonyesha taa wanalifanya kweli. Qala Tabariyu, Tabari amesema annadhru, nadhiri, kullama aujabahu linsanu ala nafsihi min fi'lin, ni tendo lolote ambalo mwanadamu kajiwajibishia mwenyewe. Kama watu wengine husema ninaweka nadhiri, Allah akiniondoshea shida hii nitafanya jambo fulani kwa ajili ya kutafuta radhi zake. Kama maradhi haya nitapona, nitajenga nyumba kwa ajili ya mayatima. Hajaamrishwa jenga nyumba kwa mayatima, lakini anajikomiti mwenyewe. Hii ndo kilugha inaitwa nadhiri. Sasa nadhiri ni mtu ambalo jambo anaazimia yeye mwenyewe kwamba nitatenda jambo fulani kwenye mazingira fulani. Fa idha nadharu, sasa hawa wanaosifiwa hapa wakiweka hizo nadhiri zao, barru, wanazitimiza, wanatekeleza kweli kile walichoahidi. Biwafaihim lillahi, wanatekeleza kile walichoahidi kwa kumtimizia Allah walichomwahidi. Binudhuri allati fi taati llahi, lakini hapa inazungumziwa zile nadhiri ambazo zinakubalika katika kumtii Allah. Huwezi kuweka nadhiri ya kufanya jambo la shari. Wanaweka nadhiri kwenye mambo ambayo kiibada yanakuwa yamekubalika. Kwa hiyo wanajiwekea wenyewe nadhiri halafu wanazitimiza. Min salatin, kama kwa mfano kusali, wa zakatin, kutoa zaka, wa hajin, kuhiji, wa sadaqatin, au sadaka tu za kawaida zisizokuwa zaka. Zaka inakuwa ni faradhi, ni wajibu. Sadaka ya kawaida inakuwa ni tatawwu. Qala almufassiruna, wanawachuoni wa tafsiri wamesema, wa hadha mubalaghatun fi wasfihim, hapa Allah amewasifu watu wema upeo wa kuwasifu, kawasifu upeo wa kuwasifu, biadai lwajibati, kwamba waumini watu wema wanatekeleza yale mambo waliowajibishiwa, kwa sababu lianna man wafa bima aujabahu huwa ala nafsihi, mtu mwenye tabia ya kutimiza jambo aliloliahidi mwenyewe, hakuamrishwa, akiahidi anatimiza. Kana bima aujabahu Allahu alayhi aufa, yale aliyowajibishiwa akaambiwa haya faradhi, haya hayakwepi, anakuwa anatekeleza zaidi. Kama aliloahidi mwenyewe anaogopa kuvunja ahadi, basi aliloagizwa hawezi kuliwacha hata siku moja. Kwa hiyo maneno mafupi lakini yanaakisi maana pana. Kwa ujumla, hawa ni waumini ambao ni watendaji, watekelezaji. Commitment zao wanazoweka wanazifanyia kazi. Wayakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, hawa ni watu ambao wanafanya kheri mbalimbali kwa sababu wanaiogopa siku ambayo ukiingia kwenye shari, shari yake inakuwa ni endelevu. Huambiwi tutakuweka adhabu kwa wiki 8 au miaka 8 au karine 8. Maana hata ukiambiwa karine, lakini ukitajiwa figa Utakuwa na tamaa kwamba zitaisha siku moja. Huko ukiambiwa umeingia, umehukumiwa kwenda kwenye adhabu, maana yake ndo maisha yako yote hayana mwisho. Kwa hiyo watu wema wanaogopa hilo, kuja kuondoka hapa wakaenda huko wakawa wameingia kwenye matokeo mabaya. Wayakhafuna yauman, wanaiogopa siku, kana sharruhu mustatira, siku ambayo shari yake inakuwa ni endelevu, shari ya kudumu. Bimaana wayakhafuna haula yaumin azim, wanaogopa vitisho vya siku kubwa. Kanat ahwaluhu wa shadaiduhu, siku hiyo yani siku ya Kiyama. Haya maisha ya dunia yote yanaitwa kama ni siku moja leo, na maisha yote ya akhera kwa kama siku moja kesho. Ndio maana Allah akasema waltanzur nafsu ma qaddamat lighadin. Kwa hiyo hiyo kesho hiyo shida zake zinakuwa ni kubwa za muda mrefu, hazina mwisho. Wanaogopa kwenda kuingia kwenye shida ambazo hazina mwisho, na kuogopa kwao ni kwamba wanakuwa ni wenye nidhamu ya kiutendaji. Min tafatturi samawati, shari za siku ya Kiyama zinaanzia ile siku tulipoambiwa idha samaun fatarat, mbingu zenyewe zitapasuka kwa shida ya siku ya Kiyama. Watanathuri lkawakib wa idha lkawakibu ntatharat, nyota tumeambiwa leo tunaziona zipo katika position zake maalum, siku hiyo zitapukutika, zitaondoka kwenye position zake. Watatairi ljibali, milima mizito imewekwa katika ardhi hii, lakini tumeambiwa shari ya siku hiyo itaing'oa milima na ipeperuke angani. Wa ghairi dhalika min alahwali, na kuna mateso au vitisho vikubwa kuliko hivyo vilivyotajwa hapa. Mumtaddatun muntashiratun fashia, vitisho vya akhira vinakuwa havikai katika eneo moja ukasikia kijiji kimoja au nchi moja ndio imeathirika. Ni maafa ambayo yatakuwa yanaathiri ulimwengu mzima, mbinguni na ardhini. Kwa hiyo mumtadda, mashaka hayo yatakuwa yamekunjuka, yako kila sehemu. Muntashira, alafu yameenea, yamesambaa. Fashia, yamekijumuisha kila kitu ulimwenguni. Kwa hiyo huna pa kwenda kukaa ukasikia hapa niko salama. Mote mtakuwa mna shari. Waumini, watu wa kheri, watu wema wanaogopa hiyo shari ya siku hiyo. Balighatun aqsa hududi shiddati wal fazai, mambo ya kiyama yamefikia upeo wa juu zaidi katika shida na mfadhaiko. Kama unajua shida, basi shida ziko huko, na kama ushapata kuwahi kufadhaishwa na jambo, fadhaa itapatikana huko. Waumini wanakwepa mapema hayo mambo tangu wako hapa duniani, wanaogopa kwenda huko wakiwa na matokeo mabaya. Qala Qatadatun, mwanachuoni Qatada kwenye aya hii amesema, istitar, hiyo shari iliyoambiwa mustatar, mustatira, istitarun wallahi sharru dhalika alyawm. Istitar manake wallahi, anaapa shari za siku hiyo baada ya watu kufufuliwa, hata balagha samawati wal ardi, ni shari ambazo zitaathiri maeneo yote ya ulimwengu mpaka mbinguni kote na ardhini pote. Hapatakuwa na sehemu salama. Watakaosalimika ni wale watakaosalimishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini maeneo yote ya ulimwengu mbinguni na ardhini yatakuwa yako katika mazingira tata. Waumini wanaogopa shari za huko, kwa hiyo wanajiandaa mapema kwa amali njema. Wayutimuna taama ala hubbihi, na watu hawa alabrar hapa duniani wanalisha chakula pamoja na kuwa wenyewe wanakihitaji, wanakipenda. Wayutimuna taama, wanalisha chakula ala hubbihi, pamoja na kwamba wenyewe wanakipenda chakula chao.
Kanunua mchele wake mzuri, kaweka ndani, anasema huu utanivuta angalau mwezi, mpaka mwisho wa mwezi nikipokea nanunua tena sukari, unga wa ngano. Lakini mwenyewe una chakula cha kupiga hesabu ya mwezi. Anakujia mtu akakwambia, mimi sijalijua shauri mpaka sasa hivi saa 8, watoto wanalia njaa, mfukoni sina kitu. Inabidi kile ulichokiweka wewe cha mwezi, wewe cha mwezi unacho, mwenzio sasa hivi hana. Kwa ajili ya Allah, wanasema Allah ananijua kwamba mie ninacho, na anajua kwamba kesha kuja mtu mwenye shida hana. Sasa huwezi ukamtolea nje ukaambia we nenda tu bwana, komaa tu kiume. Kwa kutaka radhi ya Allah, hapa unalazimika uwajibike. Wayutaimuna taama, wanalisha chakula, ala hubbihi, juu ya kukipenda kwao chakula chao. Yani maana yake wayutaimuna taama, wanalisha chakula, maa shahwatihim lahu, pamoja na kwamba wenyewe wanakitamani, wanakipenda chakula chao, wanakipenda, wanakihitaji, lakini wanakitoa. Maa shahwatihim lahu, pamoja na matamanio yao ya kukipenda chakula hicho. Wa hajatihim ilaihi, pamoja na kwamba wanakihitaji sana. Nimenunua niweke hakiba kwa sababu niko kwenye mizunguko yangu ya kutafuta hapa nyumbani, mambo yawe yanaenda sawa. Ushapiga mahesabu yako, bajeti yako, lakini inaweza ikapanguka. Mwenyewe hichi unakihitaji ushakipigia mahesabu, lakini yanakuja mazingira yakakulazimisha utoe, na hutoi kwa sababu nyingine yoyote ile, kwa ajili ya kuogopa yaliyoko kwa Allah, shari iliyoko kwa Allah. Kwa hiyo mtu mwenye nacho anatoa alichonacho, ana chakula anasaidia kumpa mtu mwingine chakula, pamoja na kwamba mwenyewe anakipenda, lakini wanaopewa ni nani? Miskinan, kaja masikini au umemuona masikini. Wayatiman, au kuna yatima au mayatima. Wa asira, au kuna mfungwa, maabusu, mateka. Yani ndo kaingia vitani, keshatekwa, anaadhibiwa, anateswa, pengine katakiwa faini, fidia, hana. Basi ule ubinadamu unamfanyia ihsani, angalau kuna mahitaji ya lazima kama hili la taam, chakula. Atakaje mahabusu siku 5, wiki, siku 10, hajala chakula. Waliomkamata wao hawajali, maana wamemkamata kwa shari, adui yao. Ikitokezea ukiona hili jambo, wewe muumini, ni kheri kubwa sana huyu kiumbe aliye hai anayeteswa na njaa kumsaidia chakula. Watu wa aina tatu wametajwa wanaohitaji msaada: miskinan wa yatiman wa asira. Mtu masikini bimaana ni fakiri, muhitaji, kashindwa shauri, hana cha kutatua tatizo la njaa yake. Wa yatiman, au mtoto yatima, kafa baba yake wakati yeye yuko kwenye umri tegemezi, mdogo, hana mipango ya utafutaji na ana njaa, basi angalau kulishwa tu huyu chakula. Wa asira, au mtu aliye katika mikono ya adui, kakamatwa mateka na ana njaa. Yani Allah anasema kulisha huko wanakulisha chakula, pamoja na kuwa wenyewe wanakipenda, mahala muwafaka pa kulisha ni maeneo kama haya. Miskinan ai faqiran la yamliku min hitami dunya shay'a, ni mtu fakiri ambaye hana mafao yoyote katika ya kumfanya akimu maslahi yake, manufaa yake ya dunia. Fakiri ni mtu muhitaji, hana kitu, anaishi kwa kutegemea kiki za mtu mwingine.
Wayatiman, na yatima ni mtoto, mata abuhu wa huwa saghirun, baba yake amefariki wakati yeye bado ni mdogo, yuko kwenye umri tegemezi, lazima ahangaikiwe, atafutiwe ndo ale, atafutiwe kivazi ndo avae. Akiwa katika umri mdogo ndo anaitwa yatima. Akishakuwa akili iko sawa, akishakuwa na maarifa yake, haitwi yatima tena. Lakini yatima ni aliye kwenye umri tegemezi. Kama wewe ndo upo kijijini kwako na ukawaona watu wa aina hii, Allah kakupa kidogo, basi unapaswa uwekeze humu mafakiri, mayatima. Na yatima tumeambiwa mata abuhu wa huwa saghirun, ni mtoto ambaye baba yake, maana baba ndo mtafutaji, ndo mtunzaji wa familia. Sasa yule baba kafa, wa huwa saghirun, na mtoto wake bado mdogo. Mtoto huyu anahitaji matunzo ya walio hai. Faudima nasir wal kafil, baada ya baba yake kufa akakosekana mtu wa kumnusuru na akakosekana mtu wa kumlea. Sasa wewe ukawa upo ukamuona mtoto kama huyu, wewe ndo uwe wa kumlea kwa ajili ya Allah. Wa asiran, na huyu watatu asirun huwa man usira fil harbi, ni mtu aliyetekwa kwenye vita, pamepiganwa vita, kakamatwa mateka. Waliomkamata mateka kwa sababu ya hasira ndo wamemkamata vitani, wanaweza hata wasimfanyie kheri katika chakula, asipate chakula. Ikitokezea fursa, ukimuona mtu kama huyu yuko mahabusu, hana chakula, kama uwezo unao, huyu ni anastahiki kusaidiwa chakula, angalau awe mzima, awe na afya, aangalie tena mtihani wake baadaye. Tena shekhe amesema asiran wa huwa man usira fil harbi min almushrikin, huyu ni yule mtu aliyetekwa vitani katika washirikina. Yani Mtume mwenyewe kapigana vita sana, na katika vita wanakamatwa maadui wengine mateka. Sasa je, mateka aachwe mpaka afe kwa njaa? Hapana, anasaidiwa chakula. Kwa hiyo waumini ndo walioletewa aya hizi, hawa watu wasiwatese. Kwenye Uislamu hakutakiwi kuteswa mtu. Mshamkamata sawa, lakini mahitaji yake ya msingi ya lazima, angalau kuwa na chakula, apewe chakula. Qala al-Hasanu, mwana wa chuoni Hasan al-Basri amesema, qala al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, yu'ti bil asir, analeta mateka, fayadfa'uhu ila ba'd almuslimin, halafu akawakabidhi baadhi ya Waislamu. Maana wakati ule hakukuwa na makambi ya kijeshi wala hakukuwa na majengo ya jela au mahabusu ya kuhifadhia. Kwa hiyo wale wanaowateka, Mtume alikuwa anawagawa, anamchukua mateka akawakabidhi baadhi ya Waislamu. Wayaqulu lahu, halafu huyo anayekabidhiwa mateka anaambiwa na Mtume, ahsin ilaihi, mtendee wema, kaa naye vizuri. Wamemkamata vitani, wamekuja kivita, lakini baada ya kukamatwa anakabidhiwa mtu au wanakabidhiwa watu mateka. Huyo anayekabidhiwa huyo wako mmoja, anaambiwa ahsin ilaihi, mtunze, muangalie kwenye haja zake za msingi. Fayakunu indahu alyaumaini wathalatha. Kwa hiyo mtu anaweza akamkamata mateka, akamshikilia mateka huyo nyumbani kwake kwa muda wa siku mbili au siku tatu. Fayuathiruhu ala nafsihi. Kwa hiyo huyu aliyekabidhiwa kumtunza mateka kwa kumwangalia kwa chakula, basi alikuwa anamfadhilisha yeye kuliko yeye mwenyewe binafsi. Yani lazima ahakikishe mahitaji ya huyo yametimia, hata kama yake yeye hayajatimia. Mimi ninakula kibaba kizima, lakini sasa nishakabidhiwa mtu, nitakuwa sishibi. Basi wewe hakikisha huyu kashiba, hata kama wewe hukushiba. Wewe uko huru, utaenda kutafuta.
Huyu yuko chini ya ulinzi na wewe umekabidhiwa dhamana, ukae naye na uhakikishe anakula. Ndio Mtume alivyokuwa anafanya siku hizo za mwanzo. Nabaha taala, Allah mtukufu anatutanabahisha hapa, ila anna ulaika al-abrar, hawa watu wema waliotajwa kwenye hizo aya, innal abrara yashrabuna na zinazoendelea, watu wema hawa, ma hajatihim ila dhalika taami, pamoja na kwamba kile chakula walichojitafutia wao wenyewe wanakihitaji. Na mara nyingi kwa mazingira ya wakati ule watu hawakuwa na utamaduni wa kuweka chakula cha wiki au mwezi. Unakwenda kuhangaika, kinapatikana chakula kinaliwa leo, unaenda kuhangaika tena, unaleta cha kesho. Sasa unakuwa na uhitaji mkubwa wa hicho chakula, lakini pamoja na uhitaji wa hicho chakula chako, mahajatihim ila dhalika taam, pamoja na kuhitaji kwao chakula chao hicho, fi saddi jawatihim, katika kutuliza njaa zao, wa jawati ayalihim, na njaa za watoto wao wanaowategemea, yutibuna nafsan anhu lilbuasai, wenyewe wenye hicho chakula wanakitoa kwa roho safi kuwapa wahitaji kama hao mafakiri, mayatima na watu walio kwenye matatizo ya kutekwa nyara au kuwekwa mahabusu au kushikiliwa kama mateka. Walikuwa wanafundishwa Waislamu waishi hivyo. Wayuthirunahum bihi, wanawafadhilisha hao wahitaji zaidi kwenye chakula chao, ala anfusihim, kuliko wanavyojifadhilisha wenyewe nafsi zao. Huyu ashibe hata kama mimi sikushiba. Ndio hii ithari maana yake, kumpendelea mwingine kuliko wewe mwenyewe, kama Allah alivyowasifu watu wa Madina kusema wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanawafadhili wale ndugu zao waliotoka Maka kuliko wao wenyewe watu wa Madina, pamoja na kwamba hicho wanachokitumia kuwafadhilia muhajirin wao wenyewe pia wanakihitaji, kiko kwenye demand kwao, lakini na hawa nao wanahitaji wapewe. Kwa hiyo walikuwa wanafanya hiyo ithar, kumpendelea huyu zaidi kuliko mtu yeye mwenyewe. Ka kaulihi taala, kama kauli yake Allah alivyosema, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, walikuwa wanawapendelea wengine ndugu zao muhajirina waliotoka Maka kwa huduma hizi za lazima kama chakula na zinazoambatana na hizo, ijapokuwa wao wenyewe walikuwa hicho wanachokitoa bado kwao kinahitajika, wanahitajia. Kwa hiyo wanatoa watu wema chakula kuangalia shida za wahitaji, na wanapotoa chakula nyoyoni mwao wanakuwa wako wasafi, hawana ajenda nyingine nyuma ya pazia. Allah anasema kutafsiri kilichomo nyoyoni mwao. Wanapotoa chakula kuwapa hao wahitaji, watoaji huwa wanasema innama nut'imukum liwajhi llahi, tunakulisheni kwa kutaka radhi ya Allah. Innama, si vinginevyo, nut'imukum, tunakulisheni chakula, liwajhi llahi, kwa kutaka radhi ya Allah. Ai, maana yake innama nuhsinu ilaikum, tunakutendeni ihsani nyinyi kwa kukupeni jambo hili muhimu, ibtighaa mardati llahi, kwa kutafuta radhi ya Allah, wa talabi thawabihi, na kutaka thawabu zake. Tunategemea Allah atatulipa kwa wema tunaokufanyieni. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kutoka kwenu aina yoyote ya malipo, wala hatutaki kutoka kwenu shukurani, mtushukuru. Tunatoa kwa ajili ya Allah. Innama nut'imukum liwajhi llahi, innama nuhsinu ilaikum, kwa hakika tunakufanyieni ihsani, tunakufanyieni wema, ibtighaa mardati llahi, sisi tunatafuta radhi za Allah, Wa talabi thawabihi, na tunataka thawabu zake. Tunaamini hii ni amali ya kheri na Allah atatulipa. Kwa hiyo tunaifanya vizuri ili malipo yake yawe makubwa kwa Allah. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kutoka kwenu malipo wala shukurani. Sio kwamba mtoaji anayasema maneno haya kumwambia aliyempa. Allah anatafsiri nyoyo zao zilivyo. Wanatoa na roho zao safi, hawategemei chengine. Maana mtu anaweza akatoa lakini akasema huyu atazilipa hizi kwa njia nyingine. Kesho natoka naye naenda kumpigisha mraba kule, alime kazi eneo la kazi ambalo nilipaswa nililipie laki, atafanya kwa hii 10,000 au 5,000 au chakula msosi niliyompa. Si ana njaa, basi hii nampa, lakini atalipa. Ukifanya jambo kwa ajili ya kutaka thawabu au radhi ya Allah, utake radhi ya Allah, usimtaaradhi ule ulomfanyia wema.